Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
Bana, tuko na Pasha, mimi ni Kasamalu bin Casanova, the all time the greater. Niko na Pasha. Pasha, inakuwaje?
Poa, mambo vipi?
Shwari.
Kama kawa, leta habari.
Kama kawa, tulikaa kimya, nowadays tunakusikia tena unakuja na comeback zako. Hem, tuambie. Ukimya ni jambo la kwanza, na jambo la pili, ulikuwa unafanya nini katika ukimya wako?
Okay, mimi niko na mitikasi. Mimi niko na mitikasi kibao ukiachilia mambo ya mziki. So hapo katikati nilikuwa napiga mitikasi mingine ya mabiashara na vitu moja mbili vitatu. Ndio maana niko kimya, lakini ukimya wangu haimaanishi kwamba niliachana na mziki kabisa. Nilikuwa nafanya vitu vingine kwa maana kama show, lakini pia nilikuwa na rekodi, ila tu kazi ilikuwa sijaanza kuachia rasmi. Yeah.
Ubora wako uko pale pale. Mtu akiplay ngoma zako bwana hachi kukusifia. Jamaa alikuwa noma sana, lakini amekaa tu kimya, ameamua. Watu wanasema umeamua tu kukaa kimya.
Yes, ni kweli niamua kukaa kimya kwa sababu unajua kuna kitu kimoja labda niwaambie watu. Watu wanamfahamu Pasha kwenye mziki, lakini mimi kama binadamu au kama kijana na ndoto nyingi, sawa, naigiza, naimba mziki, nafanya biashara. Kwa kuna wakati nimejipa time wa kuweza kutimiza ndoto zingine. Sio tu ile ndoto ambayo wanaifahamu mziki kwenye watu kwenye mziki, mashabiki wangu, niko na ndoto nyingi za kutimiza. Au sio bwana? Kama unavyoona mtu mwingine labda anaweza akawa labda kaajiriwa ofisi fulani, lakini ana ndoto ya kuzindua kitu fulani, unanipata, ana ndoto ya kuwa labda mjasiriamali na vitu kama hivyo. So na mimi niko na ndoto nyingi za kuzitimiza na muda wa kuishi ni huu. So lazima nizitimize zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndio maana umeona kuna wakati nilikuwa niko kimya kwenye muziki, kwa maana nilikuwa nafanya mitikasi mingine. Yeah.
Wanasema kwa kipindi kile mziki ulikuwa unalipa lakini haulipi sana. That's why wasanii wakaamua kufanya mitikasi mingine ili kuingiza a lot of money, au sio? Ukweli uko vipi? Ni kwamba mziki ulikuwa unalipa lakini ulikuwa ulipi sana kipindi kile?
Muziki ulikuwa unalipa lakini sio kwa kiwango kikubwa kama sasa hivi. Vitu vimebadilika. Kwa maana zamani ulikuwa unafanya kazi kubwa sana ndio uje kupata pesa. Lakini sasa hivi unaweza ukafanya kazi ndogo tu, labda ukatoa tu single ikahiti na ukapata pesa nyingi kuliko hata ambaye wa zamani alitoa album. Kwa sababu zamani ukiangalia watu walikuwa wanategemea mtu atoe ngoma, issue za kupata hela ni mbili tu, show na kuuza album. So ina maana kama utapata show utapata pesa kwenye album, au unaweza kupata sehemu kote kote. Lakini sasa hivi unaweza kutoa single tu. Sehemu za kuuza digital platforms ziko kibao, kuna matangazo, watu wanapata ubalozi na vitu kibao. Na show pia umo umo. Kwa hiyo imekuwa mazingira ni mazuri sana kuliko ilivyokuwa kitambo. Kwa hiyo sasa naweza nikasema sasa kuna pesa nyingi kuliko mwanzo, kwa sababu mwanzo ulikuwa unatumia nguvu kubwa kuliko sasa hivi. Sasa hivi inabidi utumie nguvu kubwa sana ndio upate pesa. Yeah.
Wewe ni miongoni mwa wasanii kutokea Mtwara walifanya poa kipindi hicho na still wanaendelea kufanya poa na waliwakilisha Mtwara vizuri kule Makondeni, kwa wakina Chinga, kwa wakina Konde. But speak about you, ulianzisha, lakini tumeona wakina Harmonize, wakina Chinga wanafanya poa kabisa. How do you proud kuona vijana za kutoka Makondeni wanafanya poa katika industry? Zamani kidogo Makonde walikuwa kama sio tofauti na burudani.
Okay, mimi kwanza najisikia vizuri kwa sababu ukiangalia tangu mimi nimekuja kutoka msanii kutoka Mtwara, lakini mpaka kuja kutoka hao ambao unawazungumzia sasa hizi akina Konde nani, ilichukua zaidi kama miaka 7 8 hivi kama sio 10 ndio mkuja wao kuja kutoka. Kwa hiyo nilikuwa niko mpweke, niko mwenyewe peke yangu, napeperusha bendera peke yangu. Kwa hiyo unavyoona nikikaa kimya ina maana na Mtwara mzima inazimika. Lakini sasa hizi niko kimya, wengine wanawakilisha. Ni kama tu ni wampata nafasi sasa hivi. Kwa hiyo I'm very proud kwa wao wanavyofanya poa, kwa sababu wote tunajenga nyumba moja. Yes, na mimi nimekuwa balozi kupeperusha bendera ya Mtwara miaka mingi sana, na raia wa Mtwara wamekuwa wakini support na nimekuwa nikiwaheshimisha katika kila kona. Kwa hiyo wao kuja wengine kuwakilisha sasa hizi ni jambo zuri tu, mimi nalifurahia, wala hakuna tatizo.
Moja ya interview ambayo ulikuwa umefanyiwa na kituo kimoja cha radio, ulisema kwamba unamsupport Harmonize na nini na nini kutokea nyumbani nini na anafanya vizuri, lakini hauko tayari kusainiwa chini ya Konde Music Worldwide. Watu wakasema why? Maana hata record label inaitwa Konde Music Worldwide, yani kwamba ni ngoma ya Makondeni. That's why kwa nini haukubali kusainiwa chini ya homeboy wako?
Hapana, mimi sipendi tu kuwa Konde Gang kwa sababu hatuwezi wote kuwa Konde Gang. Wasanii tuko wengi, alafu sasa ukisema wote twende Konde Gang, sasa kutakuwa kuna ushindani gani? Itakuwa hamna mziki sasa tena. Maana wote tutakuwa tuko chama moja. Au sio bwana? Yes, na hasa kwa nini sasa niende Konde Gang? Kwa nini? Kwa nini?
Pengine watu wanaweza wakaweka kwamba bana atakuwa Pasha na Jeras kwa sababu ni Makonde wa kwanza kufanya vizuri ku hits and then ikatokea Konde Boy kampita na nini na nini.
Sasa yani maana yake ni kwamba kwa nini sasa niende Konde Gang? Kwa nini? Na isiwe kwingine. Kwa nini niende Konde Gang?
Mfano nakuhitaji record label, urudi nyumbani uende kwa Makonde mwenzako kwa support harakati.
Yeah, kunihitaji ni jambo lingine, lakini je, why niende pale? Kwa nini niende Konde Gang?
Wasafi je?
Hata pia kwa nini niende Wasafi? Kwa sababu unajua issue ni hivi. Ukiangalia hapa saizi hizo ndo lebo ambazo zinafanya vizuri hapa Bongo. Hizo mbili, Wasafi na hiyo Konde Gang. Sasa kila msanii aende Konde, kila msanii aende Wasafi, kutakuwa kuna mziki kweli? Wewe ungeniambia nianzishe mimi ya kwangu, niwe na timu yangu na mwingine anzishe ya kwake, kila mtu afanye mambo yake. Lakini pia hata hivyo bado mimi muziki wangu unaenda vizuri bila kutegemea hizo lebo zingine, na nimekuwa nikifanya poa tu mwanzo bila kuwa na hizo lebo zingine. Yeah. Yaani sihitaji kabisa kwenda Konde Gang. Sivutui nako. Yaani sivutui nako. Wewe mwenyewe unaona wale kwa Konde Gang wanataka kutoka na wengine wanatoka. Country Boy alikuwa pale ametoka. Kama hapo angekuwa pako vizuri singeendelea kuganda pale. Lakini unaona amechomoka.
Pengine labda unafikiri watu wa Mtwara kisikia wanasema hivyo, hawaoni kama wanaona kama labda wanajenga jealous kwa Harmonize, labda haumkubali Makonde mwenzako nini?
Hii ni biashara na hii ni biashara huru. Mimi nimeanza kufanya muziki before Harmonize. Sikutegemea kama mwana Harmonize atakuja kuwa mwanamuziki, na wala sikujua kama kuna siku nitakuja kukutana kwenye maisha yangu ya muziki. Na siko tegemezi kwake. Mimi nimekuwa nafanya poa bila kuchukua mkono na mtu wote. Hata ukiangalia historia yangu, nyimbo zangu zote ni So Idaya, Thamani ya Penzi, zote nimeimba peke yangu, tena hata bila collab. So hili ni jeshi la mtu mmoja na anaweza kusurvive popote. Alafu mimi mbona muziki wangu bado uko vizuri bila kutegemea ubavu wa mtu wote. Mimi bado niko na mashabiki wengi, niliamua kukaa kimya tu mimi mwenyewe. Au sio? Acha watu sio wa Mtwara, watu wa wapi waangalie muziki, wacha wasikize muziki. Kama wanataka kushindanisha kuona Pasha na Konde Gang sio iko vipi, tuende sokoni tuone na kuaje.
Ile issue ya collaboration baada ya kufeli ndio imetokea mambo haya.
Ile kufeli ilifeli kwa sababu wakati mimi nimemwambia Harmonize tufanye kazi, sawa, nikamtumia demo, alikubali sana, lakini ndo ndani ya mwezi huo alikuwa ametoka WCB. Sasa unajua kutoka katika kampuni ambayo unafanya kazi kwa muda mrefu then ukaingia katika kampuni nyingine, so kulikuwa kuna mitikasi fulani ambayo ilitakiwa ajipange upya kuangalia na kujali na vitu kama hivyo. So nikaona okay, haina shida. Alafu bado tunaendelea kuishi kama kawa, maisha bado yapo, kuna kesho na kesho kutwa tunaweza kufanya kazi. Alafu sio lazima yeye tu, wanamuziki wako wengi tu ambao wanafanya vizuri, sio lazima nifanye muziki na Harmonize. Wanamuziki wako wengi tena wazuri zaidi ya Harmonize. Harmonize mwanamuziki wa kawaida tu, mwanamuziki wa kawaida sana.
Harmonize au sio? Bwana, tunamwona Harmonize amechukua tuzo tatu mwaka huu, msanii bora.
Yes. Unajua kuchukua tuzo haimaanishi kwamba umewazidi watu wote. Inategemea ulikuwa unashindana na kina nani. Umenipata? Yes. Inategemea ulikuwa unashindana na kina nani. Lakini mwanamuziki wa kawaida tu kama alivyokuwa wanamuziki wengine. Yani hiyo sio tu Harmonize hapa Bongo yote, mimi usitaka kuna mwanamuziki ambaye atakuwa labda ananitisha au ni vipi? Au sio bwana? Sisi tunafanya kazi moja, kila mtu apambane kivyake kimpango wake. Au sio bwana? Alafu wewe unaniuliza mimi kuhusiana na Harmonize. Nyinyi mnavyofanya naye interview mnamuuliza kuhusu mimi? Maana naona kila anakoenda watu wana
Au sio? Ya, hili swali nimepanga kumuuliza Ibra pia ya kuhusu wewe. That's why tunamwona Pasha amerudi na nini, tutamani kuona ile support tutoa nyumbani na nini. Of course mimi tena kumuuliza Harmonize kwa nini collaboration baada ya kutoka WCB, kwa nini asikutafute bwana bro, nishamaliza mitikasi tumerudi, kwa nini tusifanye collaboration tena? Nitamuuliza Harmonize kuhusu hilo swali.
Sawa, utaenda kumuuliza. Hamna shida.
Mlolongo wa muziki unavyoenda hivi sasa, tumekuwa kuna A-list wasanii wachache ambao wanafanya vizuri kwa mashabiki wanavyohisi wao, wanaanza kwa mention, hata wasanii 10 wakianza kwa mention ambao wanafanya poa kwa wao, wanaishana ile top 5 yao. Ni zamani kila mtu alikuwa anatoa ngoma yake inafanya poa, ina hits na nini, wasanii walikuwa wengi. Unafikiri kwa nini sasa hivi wasanii wachache ndio wana hits?
Okay, media. Media ndo wanatengeneza hichi kitu. Msanii hawezi kujulikana bila vyombo vya habari. So vyombo vya habari wameweka nguvu katika watu wachache, afu wengine wanawasahau. Sawa. Wao ndo wanaona habari zao ndo zinauza sana. Wao ndo wanawazungumzia sana kuliko kuzungumzia watu wengine. Lakini hawamaanishi watu wengine wafanye muziki. Na hii inakuja kuua muziki wetu kwa sababu inakuwa ukiangalia A-list wako wachache. Sawa, wengine wako vizuri tu, yaani wanafanya muziki mzuri na wana mashabiki, lakini hawapoi support na vyombo vya habari. Yaani media ndo zinaua hii kila kitu. Wanatolea macho wasanii wachache kuliko wasanii wengine. Umenipata? Yes, kwa sababu nao pia labda wana sababu zao za kibiashara, wanaona labda wasanii ndo wanauza habari zao. Lakini inadumaza muziki. Inafanya watu wanaosikika kwenye muziki ni wachache. Wengine hawasikiki. Kwa hiyo hii swala watu wa media inatakiwa Kama wanapush kazi na wanasupport muziki wa Tanzania, wasupport wasanii wote ambao wanafanya vizuri. Yes, bila kujali jina la nani wala la nani au vipi. Yeah.
Upo katikati, sikuweke kwenye legend au kwenye nini, kwa sababu bado kijana sana na still muziki bado unakuhitaji. Nafikiri ni ukimya wako tu. Ni wasanii wachache ambao wanaliliwa na mashabiki kutoa ngoma. Kibongo bongo naweza nikamsema Aslay analiliwa na mashabiki kutoa ngoma, hata Marekani tunamwona Rihanna, mashabiki wana comment, even you pia. Kwa sasa hivi nikikwambia nimekupa kijiti cha kumtaja msanii bora wa kiume bila unafiki, unafikiri ana deserve kuwa msanii bora wa kiume kwa hivi sasa?
Sasa wasanii wako wengi wazuri, lakini acha niseme kwa nani? Kwa Alikiba. Yes. Alikiba naona ana deserve kuwa msanii bora wa kiume kwa sababu gani? Alikiba ana sauti, Alikiba ana mashairi, sawa. Alikiba ana melody kali, lakini msanii ambaye ameanza muda mrefu muziki, alafu akaja akapotea miaka fulani. Alafu yeah, hatujapishana muda mrefu sana, kama miaka 3 hivi alinitangulia. So akaja kurudi tena na akarudi katika nguvu kubwa na ameendelea kusimama katika uimara wake pale pale. Alafu ni msanii ambaye hategemei kiki. Yaani muziki wake ndio unamsogeza na muziki wake ndio unaishi. Hasukumwi na vitu vingine. Sasa mtu kama huyo kwangu mimi naona ni msanii bora kwa sababu wako wasanii wengine wana majina makubwa lakini wanasukumwa na vitu vingine nje ya sanaa. Yes, nadhani hapo nitakuwa nimeeleweka.
Alikiba ni msanii bora. Tabia gani ambayo inakukera kwa wasanii ambao hivi sasa wanafanya vizuri? Wanao tu tabia fulani imeingia tu, nyinyi zamani hamkuwepo nayo kabisa hii tabia.
Tabia za wasanii hazipishani sana, ni zile zile tu. Tukishakuwa kwenye umaarufu kuna ile kuvimba, hizo ziko sana.
Bado unavimbiwa na wasanii?
Wapo wanavimba, lakini wako watu ambao wanaheshimu watu ambao wamewatangulia kwenye muziki. Yeah.
Mimi nachopiga stories za kutosha. Mtu ambie what is the next project ambayo tutasema bwana Pasha tunampa tuzo bora ya msanii bora, msanii alokaa kimya kwa muda mrefu na akaja akachukua tuzo ya msanii bora. Tuambie project zako zinazokuja. What's gonna happen? Pop on nini?
Yeah, okay. Kwanza watu wangeanza tu na EP. Yes, EP katika EP ambazo zinatoka mwaka huu, ina maana ni EP miongoni mwa EP bora kwa sababu ina ngoma za moto. Sikilize vizuri. Hapana, hakuna kuruka hata moja. EP yangu inaitwa Love and Flavor, ngoma zote tano za mapenzi. Yaani ukisikiliza unapata udambu udambu ambao watu wengi waliumisi muda mrefu. Yes, kwa hiyo hii ni kitu kikubwa sana. Na nimeamua kuja na EP kwa sababu ningekuja na single ina maana nisingeweza kukata kiu ya mashabiki. That's why nikaamua nije na EP kwa maana mtu anapata time ya kusikiza ngoma tano, anaangalia Pasha anafanya nini, uwezo wake na kila kitu. Yaani anakata kiu ya muda wote ambao alikuwa akinisubiri shabiki yangu. Yes.
Tumepiga stories za kutosha. Mimi nakushukuru kwa muda wako.
Respect, salute sana.
Huyu ni mtoto.
Bongo Trendy TV.